Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amesema ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Uganda umefungua njia ya uwekezaji mkubwa wa uchimbaji mafuta katika ziwa Eyasi, Rukwa na Tanganyika baada ya utafiti kuonyesha uwepo wa mafuta katika maziwa hayo. Waziri Mwijage amesema hayo jijini Tanga wakati wa ufunguzi wa maonyesho ya tano ya biashara ya kimataifa yaliyofunguliwa katika viwanja vya Mwahako. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Betha Mwambela kutoka Tanga.
Maonyesho ya tano ya biashara ya kimataifa yamefunguliwa rasmi jijini Tanga, ambapo pamoja na mambo mengine, waziri mwenye dhamana ya viwanda, biashara na uwekezaji nchini amezitaja faida kubwa zitakazopatikana kwa taifa kupitia mradi mkubwa wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi unaotarajiwa kujengwa hivi karibuni na unatarajia kugharimu zaidi ya dola za Kimarekani shilingi bilioni 3.
Watafutaji wote wa mafuta walikuwa wanachelea kwenda Tanganyika na kwenda Eyasi, wakijiuliza wakienda kule watayatoaje? Sasa kwa kujenga bomba hili linalopita linalopasua katika Tanzania, ina maana watakwenda kwa sababu wanajua kwamba ni kujenga pipeline kilomita 100 200 umefika kwenye njia kuzunguka. Hiyo ndio faida mama.
Sambamba na hilo, wakataja faida nyingine watakazozipata wananchi wakiwemo wakulima na wafugaji kupitia mradi huo wa bomba.
Kuna watu karibu 33,000 watakuwa wanafanya kazi, hata wanaofanya kazi kwenye kiwanda hiki cha simenti. Hawa watu watakuwa na kula, watakuwa na kunywa. Ndio maana nasisitiza watu wa Tanga waendelee kufuga ng'ombe wa maziwa vizuri, lakini walete ng'ombe wa maziwa wanaotoa lita 15 minimum kwa siku. Lakini tulime nyasi, acha kulima mahindi, lima nyasi. Kama familia moja ya watu sita itaweza kuzalisha lita 150 kwa siku, hayo maziwa yataweza kunywewa na wale watu wa kwenye pipeline construction.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela amewataka wazazi na walezi kuandaa watoto wao kwa ajili ya kunufaika na fursa hiyo.
Ni vyema kwamba na wazazi, watoto, vijana wajiandae kwa ujumla. Tutarajie sasa tuone tena bado wanaendelea watu kufanya shughuli ambazo hazina heshima, kazi ambazo zinaendekeza magendo, kazi ambazo wanaendekeza madawa ya kulevya.
Aidha, mkurugenzi wa jiji la Tanga Daudi Mayeji amesema wamejipanga katika kuwajengea uwezo vijana ambao ni wenyeji wa mradi huo ili waweze kufaidi matunda ya mradi.
Kwa wale vijana ambao watakuwa na nia ya kufanya kazi kwenye kiwanda hiki waweze kupata mafunzo ili waweze kuendana na teknolojia ambayo inaenda kuwekezwa hapo.
Kwa mujibu wa shirika la maendeleo ya petroli TPDC, Tanzania ina jumla ya eneo la kilomita za mraba 534,000 lenye utajiri wa mafuta linalohusisha eneo la pwani lenye ukubwa wa kilomita za mraba 280,000, mabonde ya kina kirefu baharini ukubwa wa kilomita za mraba 140,000, mabonde ya nchi kavu kilomita za mraba 114,000. Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.